Uaminifu katika moto mkubwa ndilo somo ambalo tunakwenda kulitafakari. Uaminifu katika moto mkubwa. Kitabu cha Danieli sura ya 3 kuna ujumbe maalum juu ya vijana watatu ambao walionyesha uaminifu mkubwa. Danieli 3 mstari wa kwanza. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Mfalme Nebukadneza, ukienda kwenye Danieli 2, alioneshwa njozi ya sanamu ambayo ilikuwa inaonesha kipindi cha unabii ambacho watawala wa dunia watatawala, na Danieli alimpatia tafsiri la ile njozi ya kwamba yeye ni kichwa cha dhahabu, kwa hivyo ufalme wake wa Babeli, baada yake utakuja ufalme mwingine. Maneno yale yalikuwa ni magumu sana kwa mfalme Nebukadneza. Yeye alijua kwamba atatawala milele, na ndiyo maana akili yake akaamua kutengeneza sanamu kubwa ya dhahabu. Sanamu hiyo ilikuwa ni dhahabu tupu, tofauti na sanamu ambayo alikuwa ameonyeshwa kwamba kichwa dhahabu, kifua fedha, kiuno shaba, miguu chuma, alafu nyayo nusu chuma na nusu udongo. Yeye akatengeneza sanamu kinyume na ile. Kwa nini? Alikuwa anadhani ya kwamba atatawala milele. Sanamu hiyo ilikuwa inaonyesha wazi ya kwamba ni upinzani dhidi ya Mungu, upinzani dhidi ya Mungu. Hiyo ndiyo sanamu ambayo mfalme Nebukadneza aliitengeneza, ambayo ilikuwa inamaanisha upinzani dhidi ya Mungu. Sanamu hii ilikuwa na urefu wa dhiraa 60 na upana wa dhiraa 6. Dhiraa ni kipimo ambacho kilikuwa kinatumika wakati wa kale, na kipimo hicho kinaanza upande wa kiwiko mpaka kwenda kwenye kidole kirefu kabisa cha mkono. Kwa hiyo hicho ndicho kipimo cha dhiraa, na neno dhiraa linatokana na neno la Kilatini ambalo linaitwa capitum, ambalo lina maana ya kiwiko, na ni neno la Kiebrania ambalo kwa maana ya dhiraa lina maana ya ama. Ama ni neno la Kiebrania ambalo lina maana ya dhiraa. Kwa hiyo sanamu hii ilikuwa ina kipimo cha dhiraa 60 kwenda juu, upana wake dhiraa 6. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwanza unapaswa kujifunza, tutaangalia mbele. Namba 6 ni namba ambayo ni kinyume na hawa Waebrania au hawa Wakalidayo. Wao kipindi hicho walikuwa wanaamini ya kwamba kuna miungu yao, na ilikuwa ni miungu ya Kibabeli ambayo ilikuwa ina utatu, utatu mtakatifu wa miungu yao ya Kibabeli ndio ulikuwa unamaanisha zile namba 60, alafu ukiongeza na 6 inamaanisha miungu ya Kibabeli ambayo ilikuwa ni miungu mitatu ambayo ilikuwa inatengeneza utatu wa miungu ya Kibabeli. Kwa hiyo sanamu hii ilitengenezwa kwa mfano wa miungu ya Kibabeli. Ilikuwa inakwenda juu dhiraa 60, ambacho kipimo hicho ukija kukileta katika vipimo vya sasa ni kwamba ilikuwa ina urefu kama wa mita 27 kutoka juu kwenda chini. Upana wake ilikuwa dhiraa 6, ambayo ina maana ilikuwa ina upana wa wastani wa mita 2. Kwa hivyo ilikuwa ni sanamu ambayo ni ya mstatili, ni nyembamba, lakini ni ndefu sana kwenda juu. Hii ilikuwa ni mipango ya miungu ya kipagani ambayo ilikuwa inatengenezwa kwa urefu sana, umbo la mstatili. Kwa hiyo sanamu hii pekee ilikuwa ni upinzani dhidi ya Mungu. Sasa sanamu hiyo ilipokuwa imetengenezwa ni kubwa mno, imesimamishwa kwa urefu kwenda juu sana, ili kila mtu aione, ionekane na kila mmoja aweze kufanya ibada. Kwa hiyo sanamu hii ya mfalme Nebukadneza, sanamu hii ya dhahabu ilikuwa inamaanisha ufalme wa Babeli kwamba utatawala milele, uwe kinyume na maagizo ya Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa maana halisi ya sanamu hii ya mfalme Nebukadneza ambayo aliitengeneza na akaagiza ya kwamba watu wafanye ibada kwayo. Danieli sura ya 3, na unapoendelea kusoma mstari ule wa 2, anasema kwamba ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Kwa hiyo lilikuwa ni tukio kubwa ambalo mfalme aliita kila aina ya wakuu ili wahudhurie. Na unajua mbele kuna pambano kubwa. Sanamu hii inawakilisha miungu hii ya Kibabeli ambayo inaleta ibada kinyume na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo aliita watu wote ili waweze kuja kushuhudia uzinduzi wa sanamu hiyo ya ajabu kubwa, ndefu, nyembamba, ina mita 27 kwenda juu, ina upana wa mita 2. Kwa hiyo ni sanamu ya ajabu kubwa ambayo ina umbo refu sana, na ndio maana unaona hata mashetani wakati fulani huwa yanatolewa picha kwamba ni marefu, ni marefu. Hiyo ni ibada ya kimizimu. Kwa hivyo sanamu hiyo ilisimamishwa ili watu waje kuabudu, na waliitwa watu wote, na amri ilitolewa, agizo lilitolewa. Unaposoma mstari wa 4, Danieli 3 mstari wa 4, anasema ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi. Sikiliza, hiyo ni amri. Anasema enyi watu wote wa kabila zote wa taifa zote, mmeamriwa hivi. Waliamriwa nini? Mstari ule wa 5 anasema, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndugu yangu mpendwa, unajua wakati huo Nebukadneza akiwa ni mfalme, anatawala enzi yote, ana nguvu, ana uweza mwingi, anatoa amri, agizo ya kwamba mtakaposikia filimbi imepigwa, zeze limepigwa, anasema enyi mataifa yote mtashuka kusujudu na kuiabudu sanamu aliyoisimamisha mfalme Nebukadneza. Hili lilikuwa ni agizo na ni amri. Na kumbuka, amri ya mfalme ilikuwa ina nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ndipo unapoendelea kusoma mstari ule wa 6, Danieli 3, anasema na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu saa hiyo hiyo atatupwa katika tanuru la moto uwakao. Ni agizo, ni amri. Yoyote asiyeabudu, asiyesujudu sanamu atatupwa katika tanuru la moto mkubwa ambao unawaka. Ndugu zangu wapendwa, huu ni ujumbe ambao unaelekeza pia siku za mwisho. Wakati wetu huu amri itatolewa ikitangazwa kwamba watu wafanye ibada kwa sanamu, na itakuwa ni agizo kubwa. Yoyote asiyesujudu atachomwa moto, atauawa. Kwa hiyo ilikuwa ni amri kali, ndugu zangu wapendwa. Ndipo ilipopigwa filimbi na zeze na santuri, watu wote wakashuka chini wakasujudu sanamu. Katikati ya mkutano ule kulikuwa kuna vijana watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego, vijana ambao Walisimama imara, waliipinga ile ibada, hawakukubali kuamka kushuka chini katika magoti ili wasujudie sanamu. Ndugu zangu wapendwa, wakati wa mwisho kutakuwa kuna watu ambao watasimama imara kutosujudu, kutoabudu sanamu. Vijana hawa watatu walikuwa wamejifunza ya kwamba ibada ni kwa Mungu pekee aliyeumba mbingu na nchi. Huyo pekee ndiye ambaye anastahili ibada. Mstari wa 8 unaposoma anasema ya kwamba basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aabudu, aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na ulitoa amri ya kwamba mtu asipokubali kuanguka, huyo atatupwa katika tanuri liwakalo moto. Ndipo unaposoma mstari wa 12 anasema, wako Wayahudi kadha wa kadha ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraki na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Mashtaka mazito yakaja. Kuna vijana watatu Waebrania wamekataa kufanya ibada kwa sanamu, wamekataa kuisujudia sanamu. Vijana hawa watatu wanaleta shida, wanabisha, hawako tayari kuifanya ibada ya sanamu ya miungu hii ambayo umeisimamisha. Mfalme Nebukadneza alitoa nafasi nyingine, akawaita vijana ya kwamba sujudieni sanamu tafadhali, msipokubali mtatupwa katika tanuru la moto. Vijana hawa mashahidi, vijana hawa watatu walisimama imara, walisimama imara na wakatoa maelekezo ya kwamba hawawezi kukubali kuabudu ile sanamu. Unaposoma mstari ule wa 13 anasema, basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao vijana wakina Shadraki, Meshaki na Abednego. Anasema wakaletwa mbele ya mfalme. Mstari wa 14, Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Sikiliza, unaposoma agizo hili, vijana hawa watatu walitoa majibu mazito sana. Mstari wa 16 Danieli 3 anasema, ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu neno hili. Mstari wa 17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Vijana hawa walisema hatuwezi, hatuko tayari kusujudu sanamu. Mungu yuko wa mbinguni ambaye anastahili ibada, anaweza kutuokoa, kututoa salama katika mikono yako. Ndugu zangu wapendwa, ndipo mfalme akatoa agizo zito, wachochee tanuri la moto mkali. Moto ulichochewa kwa nguvu kubwa, ulikuwa ni mkali sana wa ajabu. Ndipo walipowakamata vijana hawa watatu ambao hawakukubali kusujudu sanamu, na wale waliowakamata wakawasogeza katika moto, na wanapowasogeza katika moto, vijana hawa watatu bado wana matumaini makubwa ya kwamba yuko Mungu juu anaweza kuwalinda, na wakasema kwamba hata kama atatuokoa au asituokoe, lakini hatuko tayari kufanya ibada kwa sanamu. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu watapita katika changamoto ngumu sana. Wanahitaji kuwa na msimamo kama vijana hawa, kutokufanya ibada iliyo kinyume na maagizo ya Mungu. Biblia ukisoma hapo mbele inaendelea kusema ya kwamba wakawakamata hawa vijana Kwa hasira kubwa, mfalme Nebukadneza akaagiza kwamba hawa vijana watupwe, na akiwa na hasira kubwa, unaposoma mstari wa 19, Danieli 3:19 anasema, ndipo Nebukadneza akajawa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri iliyokuwa na moto. Agizo lilitolewa, chochea moto mara saba zaidi, na wakamateni, tupeni katika moto. Unajua maajabu ni kwamba hawa vijana walipokamatwa wanasogezwa karibu na moto, na kwa sababu moto ni mkali, vijana wale waliopokuwa wanatupwa kwenye moto, ule moto uliwaunguza wale waliokuwa wanawatupa vijana, wakafa pale pale. Vijana wakatua salama katika moto. Mungu alikuwa pamoja nao. Na mfalme Nebukadneza akashangaa kwamba anaona pale sio vijana watatu kwenye tanuru la moto, wako watu wanne, na anasema mmoja alionekana kama sio kama mwanadamu, ni mtu wa ajabu, yuko pamoja nao, na moto ule haukuwa na madhara juu ya miili yao. Ndugu zangu wapendwa, ikiwa tutamtegemea Mungu atatuvusha salama katika changamoto mbalimbali. Mfalme Nebukadneza alipoona mambo hayo, akawaita wale vijana kwamba mko hai, Mungu wenu amewaokoa. Vijana wakasema yuko Mungu mbinguni ambaye anaweza, moto huu hauna madhara dhidi yetu. Na wakatolewa katika ile tanuru ya moto wakiwa salama. Mfalme Nebukadneza akawasifu na akamsifu Mungu wao ya kwamba huyu ndiye Mungu ambaye anastahili ibada na kweli na kusifiwa. Ndugu zangu wapendwa, kanisa la Mungu litapita kwenye majaribu makali. Amri itatolewa, watu wote wafanye ibada kwa sanamu. Wote ambao watakataa watapewa maagizo kwamba wauawe. Je, utasimama upande gani? Mungu akusaidie, Mungu anisaidie ili nisimame upande wake, ili hatimaye niweze kuokolewa pamoja naye. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa somo hili, tusaidie tukasimame imara upande wako katika vita hivi vikali dhidi ya yule mwovu. Neema yako yatosha, katika jina lako Yesu, amen.